Na kweli Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, ametupa kibali hiki cha kuja kukutanika hapa, na haya maelekezo uliyoyatoa Baba Halisi, mimi niseme nitakuja kanisani siku yake. Nashukuru, karibu sana, kwa sababu ni mambo mazuri, mambo mema ya kuitakia nchi, ya kuwaunganisha Watanzania, ya kuwasaidia Watanzania, yanafanyika pale kwenye kanisa halisi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa usalama wa wilaya nawajibika pia kuwa mlezi, lakini pia kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe, niwashukuru sana wanahalisi wote kwa kazi nzuri mnazofanya za kuimarisha amani, heri, za kuimarisha upendo, heri, za kuleta wananchi waishi kiuhalisia kwa kuzalisha halisi, heri. Na kwa kweli imebarikiwa sana kwa chanzo halisi. Kwa hiyo nikupongeze sana wewe, niwapongeze sana wachungaji, niwapongeze sana waumini wote wa kanisa hili halisi, kwa sababu kama wilaya kitu cha kwanza tunachotamani kiwepo ni hali ya amani, hali ya usalama, hali ya utulivu, na hiki imekuwa pia ni msingi wa kanisa hili halisi. Hongereni sana. Kwa hiyo amani ni kitu namba moja. Tunafahamu pasipo kuwepo na amani hakuna kitu kitafanyika. Hakuna elimu, hakuna afya, hakuna ustawi, hakuna maendeleo, hakuna uchumi, hakuna mapato, hakuna ajira. Amani ni kitu namba moja. Kwa hiyo hongereni sana kwa kufanya amani ni jambo la msingi kwenye kanisa hili halisi. Hongereni sana. Na jambo la amani linaposisitizwa mahali popote, sisi serikali lazima tuwe sehemu ya kushiriki kuhamasisha na kulinda amani ya maeneo yetu. Lakini hili la upendo, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutujenga kiroho, kutuhamasisha na kutuunganisha pamoja. Na tunaiona amani hii na upendo huu ambao umeendelea kuwepo. Ndio maana hata matukio mbalimbali nilikuwa nanong'onezana hapa na Kamanda Misungwi katika wilaya yetu ya Kinondoni katika mwezi huu wa Ramadhani kwa rezima na pengine miezi mitatu minne hivi iliyopita, tumeona pameendelea kuwa na utulivu na amani na usalama wa hali ya juu sana. Haya yote si kwa sababu ya kazi kubwa ya pekee wanayofanya wenzetu wa jeshi la polisi. Wanafanya kazi nzuri pamoja na changamoto walizokuwa nazo. Tumeendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana, lakini hatuwezi kudharau, kupuuza kazi nzuri mnazofanya za maombi na kuimarisha amani na upendo miongoni kwetu. Kazi nzuri sana, kwa sababu jeshi la polisi wako wachache, lakini kupitia sauti ya Mungu hata wale waovu wanaogopa, wanatishika, wanaweka. Na kupitia kazi hii ambayo imefanyika leo ya usafi, kwa kweli tunaona baraka nyingi ya Mungu. Baba Halisi amezungumza hapa, si tu kuondoa yale matakataka yaliyokuwepo kule, lakini pia na takataka zingine za ukatili wa kijinsia, za mambo ya ushoga, za wizi, za ubakaji, za uvivu, za uzururaji, za kukaa tu bila shughuli. Haya yote leo tumefagia na yataendelea kufagiliwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niombe sana jitihada hizi na imani hii tuendelee kuimarisha siku hadi siku. Na kama ambavyo nimesema, mimi pia nitakuja hapo ili na mimi nipate masomo mengi zaidi. Na leo nilikuwa na mnyenyekevu aliniambia, Mheshimiwa DC, nenda kasome Yohana 20 mstari wa 20 mpaka wa 23, utaua chimbuko, utajua chimbuko la kanisa halisi. Mungu anazungumza, tuzungumze na tuamini mambo yaliyo halisi. Heri. Kwa hiyo ni baraka kubwa, ni baraka kubwa kuwa kwenye kanisa halisi linalohubiri amani, upendo na uhalisia, kwa sababu yakifanyika hayo, na mimi na imani wana Kinondoni wenzangu, Tunafuatilia na tutashiriki kuhakikisha amani na upendo na utulivu na kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya kijamii na maendeleo tunaimarisha zaidi. Na hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ndio anayoyapenda. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nakushukuru sana Baba Halisi kwa maombi ya taifa letu. Ninakushukuru sana kwa maombi ya viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Rais wa Zanzibar, Baraza la Mawaziri na sisi wengine wote huko tunaomsaidia Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru sana kwa maombi haya. Na maombi ni kitu cha muhimu. Kupitia maombi Mwenyezi Mungu anaweka ulinzi mkubwa kwa wale ambao wameombewa, ili waendelee kuwa na amani, waendelee kuwa na utulivu, waendelee kuwa na busara na hekima na upendo, ili waliendelee kulihudumia vizuri taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe na wanahalisi wote kwa jinsi ambavyo umeendelea kuliombea taifa letu la Tanzania. Na mimi nina imani kubwa kanisa hili linaendelea kukua, litaendelea kuwa na waumini, kwa sababu inachohubiri ni mambo ya kweli, ni mambo ya msingi yanayotambua na kuthamini na kuheshimu na kunyenyekea Mungu, lakini pia yanaenda yanagusa uhalisia wa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo niombe sana wanahalisi, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri upendo, tuendelee kuhubiri wananchi wetu wafanye mambo yaliyokuwa halisi. Na mimi niwapongeze sana kwa bidhaa hizi ambazo mmezalisha, mnafanya kwa vitendo. Tunatamani leo hii wilaya ya Kinondoni tuna watu 882,328 hivi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Tuna kundi kubwa la vijana ambao wanatafuta ajira. Tuna kundi kubwa la kina mama na vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu wanatafuta ajira. Lakini tukubaliane kwamba kwa mazingira yetu haya, kwanza kama serikali peke yake haiwezi kaajiri. Hakuna serikali ulimwenguni ambayo imeajiri watu wote wa taifa hilo, iwe Marekani, iwe nchi yote ya Ulaya kule, haijafanya hivyo. Lakini serikali inachofanya ni kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na fursa kwa ajili ya wananchi. Hiki mnachofanya kanisa halisi la kuwajengea uwezo na wananchi waishi kihalisi kwa kuzalisha kihalali ni jambo kubwa sana la uungaji mkono wa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais. Kwa mimi niombe, Mheshimiwa Diwani yuko hapa na sisi tuko hapa, tutakuja tuone kama kuna kitu cha kufanya. Shughuli hizi zinazofanywa hapa za uzalishaji kupitia kanisa hili, kama kuna kitu tunatakiwa tukifanye ili uzalishaji uwe mwingi na bora zaidi, tutakuja tushirikiane tufanye hivyo, kwa sababu tunatambua kupitia kazi kama hizi tutazalisha, tutatengeneza ajira, tutatengeneza mapato, tutatengeneza wananchi wenye uchumi na ustawi mzuri zaidi, na pengine itatusaidia kupunguza uagizaji wa kila kitu kutoka kwenye mataifa mengine. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukazalisha, na nimeambiwa bidhaa zilizopo hapa zina viwango vya hali ya juu, vinaweza kuuzwa popote pale ulimwenguni. Hongereni sana. Zina barcode, zina nini, ziko hapo. Hongereni sana. Tunatamani shughuli hizi zikue zaidi na zaidi. Kwa hiyo waumini wote wa kanisa halisi tuchangamkie fursa na mawazo haya mazuri Baba Halisi anayotuelekeza na anayotushauri na kutusimamia tuweze kuyafanya, kwa sababu kupitia hiki kuna manufaa makubwa sana, si tu kwa kanisa, lakini pia na kwa wakazi wote wa hapa Tegeta, Makunduchi na wilaya yote ya Kinondoni kwa ujumla wake. Mimi niishie tu kusema kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa mwaliko huu, na kama ambavyo nimesema tutaendelea kushirikiana kwa sababu rais wetu ameendelea kuwa muumini sana wa maridhiano, wa ushirikiano, wa mabadiliko na ujenzi kupitia zile 4R ambazo Mheshimiwa Rais alizibuni na kuzisimamia na kuendelea kuzielezea. Kwa sisi wasaidizi wake pia lazima tuendelee kwa misingi hiyo hiyo ya mahusiano mazuri, ya ushirikiano, ya kufanya kazi kwa pamoja na kushiriki kwenye mambo yote ambayo yanafanywa.
Kwa hiyo kwenye mambo haya ambayo yataendelea kufanywa pamoja na ibada, mimi nitakuja siku yake, Mheshimiwa Baba Harusi. Basi kabla sijarudisha maiki hii, tunaye Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Kunduchi, ndugu yangu Mheshimiwa Michael Rio, niombe japo kwa dakika moja naye aweze kusalimia. Lakini pia tunaye kamanda wetu hapa wa jeshi la polisi, dada yetu na kamanda kamishina msaidizi Msungu yuko.